Nilikwambia kuna siku nitakuja kuchukua mwili wa mwanangu, na tayari nimeshauchukua.
Utoi mguu hapo nakwambia kama. Utoi mguu nakwambia hapo.
Mume wako amefariki.
Unasemaje? Unasemaje Kisisina?
Mume wako hayupo tena.
Mume wangu mimi. Mwenyekiti.
Ndiyo mwenyekiti.
Mwenyekiti wangu. Mwenyekiti kaniaga anaenda kwa Binyamlali. Sasa unaniambia habari mwenyekiti kwamba kafariki. Kisisina. Mume wangu akosea nini? Kamkosea nini yule mama? Mbona anataka mimi niishi maisha magumu?
Pole sana shoga yangu. Toka ulivyotokea msiba kwa mzee Kama, mabishano yaliyotokea kati ya mwenyekiti na Binyamlali. Binyamlali alikuwa anamtafuta sana mwenyekiti na hatimaye amefanikiwa, amemuua kiuchawi, yani amempoteza kimazingara.
Mume wangu mimi. Mume wangu mimi.
Basi basi.
Mama nimkosea nini mwenzenu? Mume wangu mimi.
Bwana Omiko, bwana ndugu yangu, samahani kama nitakuwa nakuudhi au nakukosea, ila kitu kimoja tu nataka nifahamu kutoka kwako bwana. Jambo ambalo nataka nilifahamu kutoka kwako ni kuhusu wewe na Mwanne. Wewe na Mwanne mahusiano yenu nakuwa siyafahamu na nakuwa na wasiwasi na napata magagaziko. Una mahusiano gani na Mwanne?
Mwanne mke wa Mbwembwe? Sasa ndugu yangu, wewe kwani hujui kwamba yule ni shemeji yetu? Mbwembwe rafiki yangu, ndugu yangu, Mwanne ni shemeji yangu. Mahusiano ambayo unaongelea ni mahusiano aina gani?
Mimi nafahamu kwamba yule ni shemeji yetu, ila naona kuna ziada, yani kuna kitu cha ziada, yani kuna ushemeji ume overlap, yani umeenda mbele zaidi.
Ongea Kiswahili.
Niongee Kiswahili? Sawa, nakuelewesha. Yani kama ukaribu umezidi. Sawa.
Okay.
Ukaribu wenu umezidi kiasi kwamba Mwanne mara kwa mara namuona anakuja kwako, anakuja, anaondoka, anakuja, anaondoka, hali ya kuwa tunajua kabisa fika ndoa ya ndugu yetu ipo kwenye changamoto. Sasa mimi nashindwa kuelewa changamoto hizo zinatoka kwako au zinatoka kwao, sielewi hapo.
Labda nikutoe tu hofu ndugu yangu kidogo. Yule mimi ni shemeji yangu, na pia kuhusiana na swala la kuja kwangu yeye, Mbwembwe alijui. Ni kweli kabisa alijui hilo swala kama mke wake anakujaga kwangu. Lakini sababu ya kutojua sio sababu mbaya. Unajua Mbwembwe ana matatizo yake na mke wake ya kindoa. Wewe mwenyewe unajua, si ndio? Sasa Mbwembwe waga tunakutana naye mara nyingi sana kunielezea kuhusiana na hayo maswala. Kwa hiyo kuna kipindi nilishawahi kumfuata na shemeji nikamueleza, nikamuuliza kuhusiana na mambo yanayoendelea. Na yeye kumbe ana mambo mengi ambayo Mbwembwe anamfanyia. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa kuna muda mwingine hana mtu wa kumwambia. Si unaelewa? Kwa hiyo anatoka kule anakuja kwangu kunishtakia kama shemeji yake, niende nikaongee na mume wake. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo hapo ndugu yangu.
Tatizo lipo kwa sisi watu weusi bwana. Wangekuwepo wazungu, wangekuwa wazungu 100% ningesema hamna shida, lakini sisi kwa watu weusi tunavyojua hapa, dada yako akipita tu na kanga moja hapo, kuna jicho litakutoka, lakini kuna aibu itatoka. Sawa, dada yako tu, sisi wa ngozi nyeusi. Sasa yule mtoto wa kike unaingia naye chumbani, kanga imetoka, na tunavyojua masuala ya kusuluhisha, ungewaita wote, unaitia huko ndani unako, kama unavyomuita Mwanne ndani, una nani, Mbwembwe yupo hapa, Mwanne yuko hapa, una jamani, kulikoni? Mbona kuna changamoto hapa, mimi sielewi. Sasa unapomuita mmoja mmoja, wewe unamuita Mwanne ndani, mnasuluhishana. Yaani sijui unasuluhisha vipi yani.
Kiberiti mdogo wangu, wewe lile jambo ulisema utalifuatilia. Sasa mimi nimekutana na Kiduku, Macho kwa macho. Kanieleza kila kitu. Kuanzia kipande cha sanda kuja kuomba msamaha nyumbani. Kumbe sisi tunahangaika, tunapata shida, zile kelele zote, maugomvi yanatokea pale msibani. Kumbe Bi Nyamlali ndio muhusika. Na kumbe yule Kiduku ndo katumwa aje pale achukue kipande cha sanda ili aende akamalizie kazi yake. Sijui unanielewa? Na ninavyokuambia hata kifo cha dada yeye ndo alohusika. Sasa alivyokuja akapata kile kipande, kaenda huko kahangaika nacho, mwisho wa siku uso umeumbwa na haya, ndo kurudi pale nyumbani. Kutoka sisi kumuona na mzee, kumbe ndo alikuwa anaomba msamaha. Tena sio hayo tu, yule kijana ana mambo mengi, kuna siri nyingi hapa kijijini anazijua. Hey.
Kwa hiyo ina maana Kiduku alikuwa kibaraka Binyamlali.
Swada.
Hii haijakaa sawa. Kama Kiduku alikuwa anatumikishwa na Binyamlali, wewe unahisi Binyamlali atakuwa peke yake?
Kiduku, unajua hawa watu tunawapenda wote yani. Yeye na mume wake ni ndugu zetu tuseme. Yule shemeji yetu, Mbwembwe ni ndugu yetu kabisa. Sawa? Muda wa kusuluhisha bado hujafika. Sawa, wa kuwaita wote pamoja bado hujafika. Kwa hiyo siwezi kuwaita tu ghafla tu pap pap njoni tuwasuluhishe. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo lazima kwanza nijue sababu ya huyu kugombana na huyu na mwingine huyu kugombana na huyu ni nini, ili baadaye hata nikiwaita nijue wapi pa kuanzia.
Ndugu yangu chumbani.
Sasa yule mtoto wa kike unataka tukakutane wapi ndugu yangu?
Sasa mimi ndugu yangu nataka nikuulize swali hili moja. Vipi ingekuwa mkeo wewe una matatizo naye, mnagombana, yeye kuna changamoto ya ndoa, sijui mnagombania nini? Sasa ndo anakuwa Bennett na mimi chumbani, namwitia chumbani na ukaja kugundua.
Kwa kuwa ushaanza kuonyesha tamaa toka mwanzo tu, unatoa mifano ya madada hapo. Wewe mke wangu mimi siwezi kukubali aje kwako. Ila kwangu mimi sipo kama wewe. Hatufanani, hatufanani mimi na wewe. Mimi sina hizo tamaa kama ulizonazo wewe. Mimi yule shemeji yangu na nakuja na akileta jambo nalipokea na mshauri, na nikienda kuonana na ndugu yangu naye na mshauri kivyake, ndio inavyoishia. Lakini mambo mengine mimi hapana. Na ushasema wewe Afrika, mimi ujue hii, unaona hii ngozi imechanganyikana kidogo. Imechanganyikana kidogo, sio Afrika moja kwa moja. Mimi na chembe chembe ya huko kwa wazungu, kwa hata roho yangu haiko kama ya Afrika halisi, yani mbona isema ile roho mbaya sijui kitu gani. Mimi sio kama wale wa Afrika ambao hakusaidii bila kupata kitu. Mimi siko hivyo. Sababu Mwafrika wa sasa hivi yeye mpaka awe na umuhimu kabisa 100% kwako ndo akusaidie. Mimi siko hivyo. Mimi namsaidia mtu, sijali hata kesho yangu. Mimi namsaidia kama naweza.
Unaona tushaanza ubaguzi. Tushaanza ubaguzi. Sasa ndugu yangu, sawa, wewe umesema hakuna kitu chochote kibaya. Na lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani, tutakuja kufahamu. Wewe endelea kushauri.
Hilo lisemalo lipo nalisema wewe, lakini hakuna mtu yoyote kijijini hapa ambaye anahisi ujinga kama unauhisi wewe.
Sasa wewe unashauri masuala ya ndoa, umeoa baba? Wewe umeoa? Kama watu wanagombania chumbani, wewe unasuluhisha vipi? Unajua nini maana ya ndoa? Umeoa?
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika.
Binyamlali,
Ndio mimi, shida ya ujio wako.
Lazima atakuwa na binti yake. Alafu kingine, mbona inaonekana ishu nzima baba naijua. Kwa nini ameamua kutuficha?
Ngoja nikwambie mdogo wangu, baba ni mtu mzima, lazima atumie busara na hekima. Sio kila kitu akikijua tu moja kwa moja sisi hatulopokee. Lazima atumie utulivu ili sisi tumuelewe. Wewe unafikiri kwa balaa kama hilo lililotokea leo hii angetuambia tu haraka haraka, wewe ungemuelewa?
Yaani hapa sijakuelewa. Yaani siwezi kuelewa kabisa. Yaani hapa kwenyewe bipolar yangu ipo juu, kisukari kipo chini. Cha kufanya, mguu wako mguu wangu, tunaenda hadi kwa Binyamlali. Tunaenda kukiwasha. Tukitoka hapa tunarudi kwa baba. Atueleze kwa nini ametuficha jambo kubwa kama hili.
Wewe sasa unataka kuharibu. Kwa sababu wewe ukitoka hapa mkuku mkuku mpaka wa Binyamlali. Aya, una ushahidi?
Ushahidi upo, ushahidi kiduku.
Sasa wewe huoni kama tunaharibu mambo? Kwa sababu yule kuna vitu vingi anavijua. Aya, tushampeleka Kiduku kule, kakamatwa. Kiduku sasa kamtetea Binyamlali. Mimi na wewe tunakuwa upande gani? Siku nyingine naweza nikayapata mazito na makubwa yanayokuhusu nikaufumba mdomo shwa. Kwa hiyo tulia tuli. Hakuna kumfuata Binyamlali wala kumwambia hili swala baba. Tena nakuomba tusionyeshe dalili yoyote ya kujua kama sisi tunajua kilichoendelea na kitakachokuja mbele. Tunyamaze kama hakuna kilichotokea. Tena sio hayo tu, yule Kiduku anajua hadi siri ya mwenyekiti sasa hivi hapa haonekani, anaijua yeye.
Haya, mwenyekiti kapoteaje?
Yaani ninavyokuambia hapa Kisisina, mwenzio nimebembeleza mpaka nimechoka. Kidawa hataki kutulia kabisa. Na wewe Kisisina, watu wote tunajua kifo cha mwenyekiti kimesababishwa na nani. Sasa wewe ni nani aliyekuambia ukamwambia Kidawa kuwa Bibi Nyamlali amemuua mwenyekiti? Mwajuma, kuna taarifa za kuficha, ila sio jambo kama hili. Unajua msiba ufichiki. Hata kama nisingemwambia mimi, ila ni lazima tu angejua kwa namna yoyote ile. Kwa mimi sioni kosa langu hapo. Kwani wewe yule ndugu yako? Sio ndugu yangu, lakini kama nilivyokuambia, taarifa ya msiba, mtu kufiwa, ni lazima atajua kwa namna yoyote ile. Mtamficha hadi lini? Isitoshe yule mume wake wa ndoa na ni mwenyekiti wa kijiji. Unadhani hapo kuna cha kuficha? Mimi sioni kosa langu hapo na nimetimiza wajibu wangu. Hapo kama nakuelewa. Maana hata kama usingemwambia angeambiwa tu na watu. Lakini Kisisina, yani hapa mimi mzee nimeshachoka. Nimebembeleza mimi na kubembeleza kama unavyomjua Kidawa abembelezeki. Sasa cha kufanya, twende ndani tukasaidiane. Hautakiwi kuchoka, maana wewe huyo ni shoga yako, tena shoga yako wa karibu kabisa, lakini hamna shida. Tena twende bwana.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Akumbuke hata fadhila. Mabaya yote uliyonifanyia nishakusamehe, lakini ukumbuke hata fadhila alizokufanyia wakati unaumwa. Hayo yakumbuke kabisa. Nilikwambia mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri sana. Sasa basi, labda nikwambie, leo ndio siku rasmi ya kuja kuchukua mwanangu.
Hivi wewe mzee kama unanichukuliaje mimi? Eh? Unanionaje kwanza? Eh? Wewe na mimi mtoto mdogo sana eh?
Nadhani labda unifahamu vizuri, lakini leo ndio nitakuonyesha kwamba mimi ndio kama Ramadhani kama. Nilikwambia kuna siku nitakuja kuchukua mwili wa mwanangu, na tayari nimeshachukua.
Utoi mguu hapa nakwambia kama. Utoi mguu nakwambia hapa. Utoi mguu.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mbwembwe anateseka na mapenzi, familia.